إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة حتى تركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikhwatal iman, tuko kwenye silsila ya khutba tulizozianza takriban Ijumaa kama 10 hivi kama sikukosea, kwa unwan dhulma na dua ya mwenye kudhulumiwa. Katika unwani hii ambayo ni pana sana katika sheria yetu na katika vitabu vyetu vya Kiislamu vilivyotungwa na wanazuoni, tukawa tunaliangazia sana kwenye upande wa ndoa, dhulma katika ndoa. Tukaona dhulma za wazazi kwa watoto wao, dhulma za waume kwa wake zao, dhulma za wake kwa waume zao, dhulma za watoto kwa wazazi wao wanaokaa na wao pamoja baada ya kwamba yeye ameoa, na vile vile dhulma za wazazi kwa mtoto wao baada ya kuoa na kuchangia katika suala la talaka. Haya na mengine, nadhani ukifuatilia Al Haajar TV ni khutba zilizokuwa zinaenda kwa misikiti tofauti tofauti. Katika silsila hii tukabakisha nukta mbili, ikiwa leo tutashika hiyo nukta ya kwanza na Ijumaa zinginezo zinazokuja tufunge kwenye nukta ya mwisho. Baada ya kuzungumza kwa marefu na mapana kwa mujibu wa sheria na wanazuoni katika vitabu vyao, tumefahamu sote isipokuwa yule ambaye pengine hataki tu kufahamu, lakini sote tumefahamu uzito wa kudhulumu na suala la dhulma lilivyofanyiwa dhambi katika Qur'ani na Sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Inatosha mu'min kukaa mbali na kitu kinachoitwa dhulma kwa sampuli zake zote, imma dhulma kwa Mola wetu ama dhulma baina yetu sisi kwa sisi, au vigawanyo vingine ambavyo wanazuoni wametutajia. Elewa kwamba dhulma ni jambo moja baya sana na limezungumzwa vibaya sana. Sasa kuthibitisha kwamba dhulma ni mbovu na ni mbaya, leo tunazungumza da'watul madhlumi, dua ya mwenye kudhulumiwa. Na hili madhalimu mara nyingi huwa hawalitazami. Madhalim, mtu anatizama tu, nshamchefulia jina, nshampokonya haki yake, nshamtukana, nshamfanya kadhaa wa kadhaa wa kadhaa, lakini haimjii kwamba kuna kitu kinaitwa da'watul madhlumi. Ndugu zangu, dua ya mwenye kudhulumiwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake sahihi maarufu kwa kila mmoja anasema, ittaqu da'watal madhlumi, ogopeni dua ya mwenye kudhulumiwa. Kwa nini? Kwa sababu Dua ya mwenye kudhulumiwa, baina ya hiyo dua inapoombwa na Allah, mwenye kuomba na anayeombwa, anayeomba akiwa amedhulumiwa, Mtume anasema hapana kizuizi cha kuzuia dua kama ile isiende moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imamu al-Manawi asema fahadha kinayatun, hichi ni kinaya an sur'ati alwusuli, kwa kuonyesha wepesi wa dua ya mwenye kudhulumiwa, namna inavyopanda na kukata mawingu moja kwa moja ikafika kwa Mwenyezi Mungu. Li'annahu mudhtarrun fi du'aihi, na haya yako wazi. Mwenyezi Mungu asema amman yujibu almudhtarra idha da'ahu, nani anayemuomba mwenye matatizo pale mwenye matatizo atakapoinua mikono kuomba? Aljawab, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ndiye anayemjibu mwenye kuomba. Sasa Imamu Sanaani naye asema baada ya maneno haya ya Imamu al-Manawi, hadha alhadithu, hadithi hii ipi ya Mtume kusema ogopeni dua ya mwenye kudhulumiwa kwa sababu haina pazia, min adillati tahrimi dhulmi, ni miongoni mwa dalili ya kuharamisha dhuluma. Wa huwa nayo yashmulu jamia anwaihi, inakusanya dhuluma zote. Sitaki kurudia maneno, tulizungumza kwamba yaliyoko katika fikra zetu Waislamu na wanadamu kwa ujumla ni kwamba dhulma ni kumnyang'anya mtu pesa, nguo, gari, majumba, viwanja. Ndivyo tunavyoelewa katika dhulma sisi, lakini sheria haizungumzi dhulma upande huo peke yake. Ndio hapa Imamu Sanaani anasema yashmulu jamia anwaihi, hadithi hii inakusanya uovu wa dhuluma kwa sampuli zake zote, sampuli zote, kumdhulumu mtu haki yake, mali, kumdhulumu mtu heshima yake. Na hapo kwenye heshima ndo hatujui kama dhuluma sisi, tunadhulumiana sisi kwa sisi kwa kuchefuliana majina, imma kwa mtu amefanya kweli lile kosa ama hakufanya, ikawa ni mwenye kumtangaza. Kwa hivyo Sanaani asema yashmulu jamia anwaihi fi nafsin, katika nafsi, au malin, ama heshima, fi haqi mu'minin au kafirin. Ili pia lengine ambalo tumeligusia na Imamu Sanaani hapa ametukumbusha. Tulizungumza dhuluma vile vile ni kwa yoyote yule. Waislamu walikuwa wameelewa dhulma ni umdhulumu Muislamu mwenzako. Tumeelewana vizuri? Sasa ikawa mwenye duka lake, mwenye simu yake, mwenye tuktuku yake mwenyewe, mwenye gari lake, ikawa watu hunyang'anywa, kisha kwamba lakini hii si dhulma kwa sababu huu si Muislamu, hii inaitwa ghanima, riziki mantasha. Wewe unafikiri dini ni yako? Unaleta maneno ya upuzi yasiyokuwa na misingi. Sikiliza dini inavyozungumza, na una haki na ulazima kufuata dini inavyozungumza. Mtume anasema kuhusiana na ambaye ni kafiri, ittaqu da'wata almadhlumi wa in kana kafira, ogopa dua ya mwenye kudhulumiwa hata kama ni kafiri. Wa fi riwaya wa in kana fajira, hata kama ni muovu. Kivipi? Asema fafujuruhu ala nafsihi, uovu wake ukafiri wake ni wake yeye. Hapa twazungumzia Samsung yake amenunua kwa pesa zake. Ukuambiwa mpokonye Sheikh, wala ukuambiwa uketi unyang'anye watu kisha utoe hoja kwamba hii ni ghanima. Hiyo si ghanima, huo ni uwizi katika kivuli cha kusingizia kwamba ni nini, kwamba ni ghanima. Imamu Sanaani asema dhulma inayoharamishwa hapa inahusiana kwa wote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kwa mfano, mwenye tuktuk ambaye si Muislamu ni yake, amenunua kwa pesa zake, wewe umnyang'anye.
Mwingine maskini ameweka kibanda chake pale, auza, tafuta riziki ya halali, ukaenda ukatukua kila kitu na pesa ukazitukua, kisha useme ni halali mi kufanya hivi kwa sababu huyu si Muislamu. Ndugu yangu, wafanya makosa na bado uko katika boma la wale wenye kudhulumu. Na sitaki nikuambie maneno marefu mbele ya khutba, ni imma tuwateni kudhulumiana ama watu waendelee, kisha utakwenda kujua mbele ya safari atakayokukuta ni mambo gani. Tayib. Baada ya Imamu Sanani kusema maneno hayo katika Subulu Salam juzuu ya pili ukurasa 657, Mtume akarudi tena akasema, thalathatun la turaddu da'watuhum, watu watatu dua zao hazirudishwi. Akawataja watatu hao, kisha wa mwisho akasema wa da'watul madhlumi, na dua ya mwenye kudhulumiwa. Mwenyezi Mungu huiinua ile dua. Ikaja mawingu, hakuna mawingu, akaileta mpaka juu, kisha akaiambia biizzati, na apa kwa nguvu zangu, la ansurannaka walau ba'da hinin, ntakunusuru japo ni kwa muda mdogo unaokuja baadaye. Yani ni ahadi Sheikh, na anayetokoa ahadi hii ni Allah tabaraka wa taala, kusimama na aliyedhulumiwa. La ansurannaka walau ba'da hinin. Ndugu zangu katika iman, maudhui hii sitaki kuifanya ndefu kwa sababu hakuna ambaye hajawahi kusikia muhadhara ama khutba inaoelezea dua ya mwenye kudhulumiwa, na visa ni vingi sana. Lakini ninalotaka kuambia, baada ya haya maneno mawili matatu katika mengi ambayo yako katika vitabu, Muislamu wa kukaa mbali ikiwa ana imani. Wajua kila kitu ni imani. Ikiwa huna imani utasomewa aya za msahafu mzima, usomewe na hadithi za mtume zote, na wewe ikawa bado uko pale pale. Ni dalili kwamba imani zetu sisi zimekufa. Lakini Muislamu wa kisawa sawa anaposikia maneno ya Mtume, ittaqu da'watal madhlum, ogopa dua ya mwenye kudhulumiwa, kisha asikie dua hiyo haina pingamizi, kisha asikie Mungu yuaiambia dua au mwenye kudhulumiwa, nitakunusuru muda usio mrefu sasa hivi. Muislamu wa kupiga a'udhu billahi minash shaitani rajim na kusema kwamba kuanzia leo masala ya kudhulumu watu, pesa zao, viwanja vyao, majumba yao, kampuni zao, na mengine yote, atakuwa ni mwenye kukaa mbali na dhulma kama hizi. Ikhwata al-iman, mshairi asema la tadhlimanna idha ma kunta muqtadiran, usidhulumu ikiwa unao uwezo wa kudhulumu. Usidhulumu idha ma kunta muqtadiran, ikiwa unao uwezo wa kudhulumu. Uwezo wa kudhulumu unakuja mambo mawili. Uwezo wa kwanza ni ujisikie kwamba wewe una nguvu, wainua chuma, umekuwa na kifua kama bandale za sima. Sasa ukawa wajiona na chuma unayopiga mtaani, mwenyewe watembea na vesti tu, kisha ambia watu cheki frame hiyo bro. Hata ukakasirika ni hivyo hivyo tu. Ikawa anaye mtu hataki kusalimia pia hapati salama, wataka kumtia afiani. Hatia nini? Wainua chuma na una six pachi six nini hizo, wapiga chuma, basi ikawa mtaani hakuketiki. Ukipita watu waona fakhru furakitwa. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadiran. Mshairi akwambia usidhulumu ikiwa wajiona wewe una uwezo wa kudhulumu kwa sababu una nguvu. Hili ni la kwanza. Uwezo mwingine ni uwezo wa pesa na cheo. Ukawa wadhulumu watu kwa kuwa una pesa, viwanja si vyako, ukaenda ukatoa makaratasi viwanja viwe vyako kwa sababu una cheo kwenye serikali, ama huna cheo serikalini, una pesa. Sasa ukatembeza pesa Na walioko maofisini vote mpapa wameatama, wataka kumiza tu. Mbwa mzee, tia saini hapa, chukua 200,000 hiyo kiwanja nipe, tia saini pale, khalasi yamekwisha. Maskini akija sasa, pengine amepata mtu ataka kuuza, mara mbua hichi si chako, ni cha fulani. Ah, kiwanda changu cha mzee wangu bana, na makaratasi mimi mwenyewe ninayo. Ambua hapana, hebu yako mfeki hayo, hayafai tena. Ashadhulumiwa na nani? Na mwenye uwezo wa kudhulumu, kwa sababu ana pesa, kwa sababu ana pesa na dhulumu wenzake. Sasa mshairi akwambia usidhulumu my friend, idha ma kunta muqtadiran, ikiwa una uwezo na kujiona una uwezo. Sababu fadhulmu yarji'u uqubahu ila nadami, kwa sababu dhuluma siku zote mwisho wake ni majuto. Utajutia wakati gani? Wakati huu. Tanamu ainaka, jicho lako litalala nzee uliyedhulumu kiwanja cha watu. Walmadhlumu muntabih, na uliyemdhulumu yuko macho saa 8 za usiku ametandika mswala, na pengine awaambie watu nyumbani, leo siji kulala hapa, talala msikitini mimi. Amwambie imamu, please nakuomba, nasikia dhiki, nitaka nimuombe Mola wangu. Imamu amfungie kwa nje, takutana alfajiri, alale kwenye kibla hapa usiku, iwe yuwakuwapiza. Ndo haya anayosema mshairi, tanamu ainaka, nzee uliyedhulumu uko nyumbani umetia nagea na brangeti kwa juu, umelala raha mustarehe, ushampiga mtu dafarau. Lakini elewa kwamba walmadhlumu muntabih, uliyemdhulumu yuko macho. Afanyaje? Huchafuna sunflower? Hapana, yad'u alaika, yuwakuapiza. Wa ainu llahi lam tanami, na jicho la Mungu halilali. Ndugu yangu, wakati we umelala wavuta koromo, ushampiga mtu dafarau ya kiwanja ama ya nyumba ama ya gari, mwenzako amekaa msikitini alia na huku yuamuapiza yule aliyemdhulumu. Na nyakati hizo Mungu ndio yuwateremka kwa mujibu wa hadithi, nani anayetaka kuomba nimjibishe, kisha yuampata anayeomba amedhulumiwa. Hata hayasemeki ndugu yangu, utatia akili. Yad'u alaika, yuwakuapiza, wa ainu llahi lam tanami, na jicho la Mungu halilali. Tumewashuhudia watu katika zama zetu hizi, si masala ya wakati wa mitume, lakini kwanza tutoe wakati wa wema waliotangulia. Hadithi ya Jabir iliyoko katika Bukhari, asema Jabir, an Jabir ibn Samra qala, asema shaka ahlul Kufa Sa'dan ila Umar radhiyallahu anhu, watu wa mji wa Kufa, kuna mji huitwa Kufa, walimshitaki Saad kwa Umar bin al-Khattab, alikuwa ndiye amirul mu'minina wakati huo. Wakaenda kumshitaki Saad, amepelekwa ni kiongozi kwao. Wakaenda jamaa kwa Umar kumshitaki Saad, hata dhakaru, mpaka wakamtajia annahu la yuhsinu yusalli, kwamba Saadi pia hajui pia kuswalisha. Wallahi, ukiwa wafahamu hizi nusus hata upate tabu. Imamu, sipate tabu mtu akikwambia hujui kuswalisha, maana kina Saadi wale ambao hayo hayo pia. Tayib, hata dhakaru, wakamtajia Umar, wakamwambia una habari ule bwana Saad uliotuletea kule, la yuhsinu yusalli, hajui kuswalisha. Fa arsala ilayhi faqala ya aba Ishaq, fa arsala ilayhi, Umar akamuitisha, kanitieni Saad. Angalia hapa tupata mafunzo, ameletewa habari. Umeona president huyo? Si president wa taifa moja, president wa dunia alikuwa Umar. Alipoambiwa fulani ni kadha wa kadha wa kadha, arsala ilayhi, akamwambia mleteni, mwiteni aje. Faqala, akamwambia ya aba Ishaqa, inna haulai, hawa jamaa, yazumuna annaka la tuhsinu tusalli, wanadai kwamba wewe hujui kuswalisha, uswalishi vizuri. Faqala Saad akasema, ama ana wallahi, na apa kwa Mungu, Kuntu usalli bihim salata rasulillahi, mimi nilikuwa nikiwaswalisha wao swala ya Mtume ile aliyosema sallu kama raaitumuni usalli. Qala Umar, Umar akamwambia dhaka dhannu bika ya aba Ishaqa, akamwambia hayo ndiyo ninayoyajua mimi kuhusu wewe, mimi najua ni hivyo na nakuamini kwa hayo ulioyasema. Fa arsala ma'ahu rajulan au rijalan ila al-Kufa. Umar baada ya kuambiwa hayo na Saad akawatoa watu wawili watatu wakachunguze tena, bado afanya injaakum fasiqun binaba'in fatabayanu. Sisi hatunusukiletewa tu yule imamu ni hivi bure kabisa. Halo imamu, kuanzia leo tafuta msikiti nakwambia. Oh, nafikiri katika hadithi atatoka ncho hapa, utoki rafiki yangu. Bora tu kupatikane sababu ya kuingiana. Uliza kwanza, chunguza, kishindo mkali. Ukiletewa habari ya mkeo ni kadhaa ni kadhaa, uendao tayari hutoa maneno barabarani na uanza makonde na mapema. Mambo hayendi hivyo Sheikh. Angalia wema kuletewa habari, amuita kwanza kumwambia ehe, jamaa wadai wewe ni kadhaa, wasemaje? Ambia la, mimi siko hivyo, huko hivyo, sawa nenda. Kisha waita jamaa kadhaa, hebu nendeni Kufa kachunguzeni hizi habari zikoje. Jamaa fasaala anhu ahlul Kufa, wakaanza kumuulizia Saad ni vipi. Walam yada masjidan illa saala anhu, hawakuacha msikiti hata mmoja isipokuwa wakamjulia. Wayathnuna ma'rufan, watu ikawa wanamsifu Saad, kiongozi mzuri, imamu mzuri. Hatta dakhala masjida libani Absin au Abas, akaingia msikiti mmoja wa watu wa Abas. Faqala rajulun minhum, bwana mmoja akasema, yuqalu lahu Usama, bwana mmoja aitwa Usama akasema, inna Sa'dan kana la yasiru bisariya, ilikuwa akitoa kikosi kwenda kwenye vita ye haendi. Wala yaqsimu bisawiya, na kukija na kesi hahukumu kiuadilifu. Kukija na ghanima zile zikipatikana hagawanyi sawa. Wala yaadilu fil qadhiya, wala hana uadilifu katika kesi zinazokuja kwake. Asema hayo maneno msikitini. Jamaa wamekuja pale kuulizia, mmoja sasa, mimi hapa naitwa Usama, Saad ni kadhaa, Saad ni kadhaa, mbele ya watu msikitini. Aliposema hayo, faqala Saad, Saad akasema, fa inni wallahi la ad'uwanna bi thalathin, na hapa kwa Mungu mimi leo nataka kuomba dua tatu. Da'watul madhlumi hiyo, ashadhulumiwa heshima Sheikh, amechefuliwa jina mbele za watu. Usimame tu wewe mbele za watu na imamu huyu, imamu huyu, huyu imamu ni moja mbili tatu, yuko hivyo. Sasa ndivyo alivyofanya huyu bwana huyu. Saad ni kadhaa, Saad ni kadhaa, Saad ni kadhaa. Saad alipoona umma wa watu katika msikiti na huyu amezungumza haya, akasema la ad'uwanna bi thalathin, mimi nitaomba dua tatu. Allahumma, ewe Mola wangu, in kana abduka hadha kadhiban, ikiwa mja wako huyu ni mrongo, kama riyaan wa sum'a, amesimama tu kutaka kujionyesha, faatil umrahu, la kwanza hilo, ya Rabbi na kuomba fanya mrefu umri wake. Mbili, wa atil faqrahu, fanya urefu maskini wake. Wa aridhhu fil fitan, kisha umdidimize kwenye fitina. Na kuomba Mola wangu, mja wako huyu aliyesimama huyu Usama huyu Ibn Qatada yukna Aba Sa'da, in kana kadhiban, ikiwa amesimama hapa na ni mrongo aliyoyasema kwamba eti mimi siswalishi mtume alivyoswalisha, eti mimi ghanima zikija sigawanyi sawa, eti mimi kesi zikija si hukumu sawa, ndio aliyoyasema huyu Mola wangu.
Sasa kama ni mrongo kwa aliyoyasema, fa atil umrahu, na kuomba fanya mrefu umri wake, wa atil faqrahu, fanya urefu maskini wake, wa aridhhu fil fitani, na umtie katika fitina. Basi halikuanguka la Saad, na si la Saad ni kwa kuwa maneno ya Mtume, ittaqu da'watal madhlumi, ogopa dua ya mwenye kudhulumiwa. Saad aliposema hivyo, basi kukapita muda, ikawa huyu bwana akiulizwa asema sheikhun kabirun maftunun, mimi ni mzee sana niliyofitinika, asabatni da'watu Saadin, niliyopatwa na kufikwa na maombi ya Saad. Qala Abdul Malik, asema huyu Abdul Malik, fa ana raaituhu, mimi nilimuona huyu bwana, huyu aliyapizwa na Saad, nilimuona baada an saqata hajibahu ala ainaihi min alkibari, baadaye muda mrefu umefika, nilimuona hizi kope hizi zimeanguka hivi kwa uzee, zimefinika mato kope. Unafanya mtezo wewe, piga dafarau tu pesa za watu. Tena kuna masala kusameheana, batakuvurumizia majiwe usiku saa 8. Wewe usikae kao dhulumu watu, alafu hapa masala dhulumu watu, nimekusamea fi dunia, hakuna fi dunia wala akhira. Umenidhulumu, takushtaki kwa Mungu, au sivyo? Mpaka watu waonekane hutembea kwa videvu, ijulikane fulani alikuwa dhalim, ili watu wajue da'watul madhlum uzito wake ni gani. Sasa Abdul Malik asema mimi mmemuona huyu bwana ambaye ni Usama, kope zake zimeanguka kwa uzee. Wa innahu la yata'arrad. Hilo la kwanza. La kwanza lililomba Saad amesema atil umrahu, fanya urefu umri wake. Na naam, alikuwa mzee bimaana alkalima, yani mzee utamani kufa na hafi. Kisha maskini du kabisa, hata shilingi 5 kununua tumbaku hana. La mwisho sasa Saad alisemaje? Wa'aridhhu fil fitan, Mola wangu mtie kwenye fitina, afitinike huyu jamaa mpaka aseme basi. Asema Abdul Malik, nimemuona baada ya miaka amekuwa mzee, kope zimeanguka. Wa innahu la yata'arradhu lijawarin fi turuqi yaghmizuhunna, akawa yuwakonyeza wanawake mabarabarani na kope zake za kuanguka. Yani amekuwa mtu mzima, lakini wanavyosema wenyewe hashuhudii. Hiyo mfitina tosha hiyo. Mtu mzima bado tu yeye ataka wanawake. Rawahu al-Bukhari, hadithi amepokea Imamu al-Bukhari katika sahihi yake na nyinginezo nyingi ndugu zangu. Al-Imam Ibn Hajar katika kitabu chake Al-Kabair kwenye mlango wa dhulma ametaja visa chungu mzima hatari ya mtu mwenye kudhulumiwa wakati anaposimama akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni mambo yalipita wakati wa wema waliotangulia. Katika zama hizi pia tumeyashuhudia. Tuoneshwa mtu shekhe ambao huyu alikuwa ni mtu wa kisawa sawa na mtu na nafasi yake. Ilikuwaje? Alikuwa ni dhalim kwa dhalim. Huyu ni mtu alikuwa ni kadhaa, sasa imekuwa hana afya tena na hivi na hivi. Imekuwaje? Alikuwa dhalim. Dhulma ndugu zangu, afadhali uketi na umasikini, Mungu akupe tu cha halali. Lakini ukileta zile tamaa za kidunia, wataka maisha ya juu ambayo Mungu hajakupeleka, ikawa uko radhi kumuua mtu ili mradi tu na wewe uonekane umepata pesa au uonekane una cheo, hatari yake ni kama hii. Utaapizwa uwe kama huyu mzee alianguka kope na bado ikawa wafungia mabanati mato kwa sababu ya kuwataka. Hii ni fitna ambayo alipata huyu bwana na sababu yake aliitemka mwenyewe. Alipoulizwa, mbona umekuwa hivi Sheikh? Asema naam, mimi ni mtu ambaye nimepata fitna kubwa sana kupitia dua ya Saad aliyoniapiza baada ya kumchefulia jina lake. Chunga sana kuchefua majina ya watu, ima kwa kueleza aibu zake au kwa kusambaza katika mitandao, mpaka ikawa akipita maskini watu ukawa hugusana, na hakuna mkamilifu. Mkamilifu ni Allah tabaraka wa taala, kila mmoja ana yake. Yeye ameyafanya kwa sitara, ni yeye na Mola wake. Wewe ukayatoa nje, watu wakayasikia. Akisha kujua amejulikana anachokifanya, akisimama usiku akisema ya Rabbi, kuna aliyenitolea hii siri, basi utapata tabu, hata kama yeye ana madhambi kwa yale aliyoyafanya, lakini umechangia wewe katika kutoa ile siri ambayo alikuwa mwenzako anayo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Barakallahu li wa lakum bilqur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadal mu'minina fayaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ikhwata al-iman, baada ya khutba hii ya da'watul madhlum kwa ikhtisar ambayo ni kubwa sana, ni maudhui pana, lakini tumefika kwenye malengo baada ya kueleza waliodhulumiwa. Leo tumetahadharishana kwa mujibu wa dini yetu dua ya mwenye kudhulumiwa. Insha Allahu taala kumebakia khutba ya mwisho katika maudhui hii, adhabu ya mwenye kudhulumu. Mwenyezi Mungu anamwadhibu nini hapa duniani na atamwadhibu na nini kesho akhira. Itakuwa tumefika mwisho wa maudhui kama hii. Tuone ni yapi mengine ambayo yako katika mujtama na yanatakiwa kutolewa nasaha kwa umma ili dini ibakie ile ile aitakayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allahu Ta'ala, baada ya sala kuna ndugu zetu ambao wametutembelea na mwingine si mgeni hapa, ashawahi kutoa khutba vile vile. Kuna mazungumzo ambao wanataka kutueleza na ni ya msingi sana, mazungumzo muhimu ambayo ni yenye faida na sisi. Hebu tuketini, kama vile tukipigiwa firimbi ya watu wa siasa huwa tunataka kutoa na roho kwa sababu ya watu wa siasa. Ametoa kitu katikati ya gari kama kobe, ikawa mabarabara yamefungwa, asiyekwenda basi atasimama hata kama ni balcony, mheshimiwa. Sasa hayo hayana maana kwetu sisi, ufaidiki na chochote, piga kelele za mheshimiwa mpaka choke. Tumefahamiana? Ambayo yenye kutufaidisha ni haya tunaotaka kuelezwa, tuyafanyieni kazi. Na vifo ni hivi, mara moja umebandikiwa umeenda. Tumefahamiana Waislamu? Kwa hivyo ndugu zetu hawa wawili, baada ya sala inshallah, bila ya kucheleweshana, watueleze ni yapi na tuone inshallah tutasaidiana vipi. Allahumma izzal islam wal muslimin wa dhilla shirka wal mushrikin wansur juyush al muslimin wa dammir a'daaka a'daa ad-din ya rabbal alamin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
استووا استقيموا واعتدلوا سووا صفوفكم فإن تسوية الصفوف من تمام الصلاة. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tayib, ikhwata al-iman, kama tulivyotoa matangazo kuhusiana na wageni wetu, ningeomba dakika 5 inshallah tufanye subra, tuwasikilize yale ambayo wanaotaka kutueleza. Maiki iko wapi?
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Mwanzo tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuwezesha kuweza kukamilisha swala ya Ijumaa nyuma ya imam. Tunasema Allah mjaze kila la kheri khatibu yetu Sheikh Ali Abubakar kwa faida nyingi ambazo kwamba tumeweza kupata. Mimi nitazungumza machache. Kwa majina naitwa Muhammad Shikwe. Mimi ni imam kutoka Baringo County, sehemu inayoitwa Marigat. Marigat ni sehemu inayopatikana Baringo County, yani Baringo South, karibu na Lake Baringo na Lake Bogoria. Katika mji wa Marigat, ndugu zanguni katika iman, kuna changamoto ya msikiti katika sehemu ya town. Msikiti ambao kwamba iko ni kilomita 6 na town, na Waislamu ambao wako katika sehemu kama hiyo ni wengi. Alhamdulillah, mwaka jana Waislamu walikaa chini wakasema, kwa nini tusiwe na msikiti katika eneo kama hilo la town? Alhamdulillah, wakakombolesha ardhi ambao kwamba kila mwezi tunalipia shilingi 10,000 kwa mwenyewe. Tukakaa chini Waislamu kama jamii tukasema, kwa nini hatuwezi kuinunua ardhi kama hii? Tukazungumza na mwenye ardhi ambao ardhi ni 100 by 100, akasema shilingi milioni 7. Alhamdulillah, tukachangisha sisi kama jamii ya Kiislamu kuanzia mwezi wa pili mwaka huu mpaka sasa hii tumechangisha 1,200,000. Tukazungumza na mwenye ardhi, kwa nini hatuandikishiani tuwe tunalipa polepole? Si Muislamu, lakini tulijaribu kumwelezea na alikubali, na akasema basi kama ni hivyo munilipe 1.5 milioni tuandikishane iwe munalipa polepole. Tayari tushaenda kwa lawyer na tuko na document zetu kamili. Sasa tumeandikishana kwamba tarehe 5 mwezi huu wa 8 tutamkabidhi hizo pesa. Sasa hii tuko na shilingi 1,200,000, tuko na upungufu wa shilingi 300,000. Ndio tukasema hata tuje kwa ndugu zetu nyinyi Waislamu muweze kusimama na sisi, muweze musimame na sisi katika kheri kama hii, kwa sababu kule Waislamu ni wengi, hata wale ambao kwamba waliongea katika dini ya Kiislamu Kwa sababu kule wengi ni watu ambao kwamba wamesilimu. Jamii ya kule wengi ni wale ambao kwamba wameingia katika dini ya Kiislamu. Yaani Waislamu wengi kule ni Waislamu wale ambao kwamba ni wapya. Mtu ameingia Uislamu katika dini miaka 5, miaka 10. Kwa hivyo tumekuja leo, tunawaomba ndugu zetu Waislamu muweze kutusaidia, mtuchangie na sisi hii pesa ili ifikapo tarehe 5 tuweze kuwakabidhi au kumkabidhi mwenye ardhi hizi pesa. Kwa hivyo tunaomba muweze kutuchangia na sisi hiki kiwango ambacho kwamba tumekitaja, na jaza yenu iko kwa Allah. Pia tulifungua akaunti ya Equity ambao tuko na kadi ambao kwamba tumekuja nazo. Tunaomba ndugu zetu katika iman muweze kusimama na sisi katika khairi kama hii. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, da'u mardakum bisadaqat, watibuni wagonjwa wenu kwa kuwatolea sadaka. Tuwatoleeni wale waliotangulia mbele ya haki. Pia vile vile utakapotoa kheri kama hii au utakapofanya kheri kama hii, hujui ni kheri gani ambayo kwamba itaenda kukusaidia kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Simameni na sisi kwa sababu nyinyi ni ndugu zetu Waislamu, hatuwezi kwenda kwa ndugu wengine. Tumewajieni nyinyi ndugu zetu, msimame na sisi. Mwenye shilingi 50,000, mwenye shilingi 10,000, chochote kile, msimame na sisi katika hilo. Wassalamu alaikum.
Shukran, barakallahu fik. Kwa hakika ni ujumbe mzito sana na sitaki mimi kuuregelea kwa sababu al-akh ameueleza kwa makini na tumefahamu. Kilichobakia sisi kujitolea. Ndugu zangu, man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Yoyote atakayemjengea Allah nyumba hapa duniani, Allah atamjengea nyumba yake peponi. Na hii ni nyumba ya Allah inayostahiki kujengwa sehemu ambayo italeta muamko mkubwa sana wa dini yetu tukufu ya Kiislamu. Watu ambao wamesilimu bila shaka wanataka kufanyiwa da'wa na wanataka mengi ambao wanahitajia katika dini kama hii. Kwa hivyo hili si jambo la kulieleza sana, liko wazi ubora wake na umuhimu wake. Mimi ningewasisitiza vile vile kama khatibu wa msikiti huu al-akh namfahamu na mwenzake al-akh Umar pale vile vile ni watu ambao tunawafahamu, tuko pamoja katika saha ya dawa. Mnasalimiwa na ustadhi pale. Alaykum salam wa barakatuh. Kwa hivyo ndugu zangu, shilingi 300,000 hiyo ni pesa ndogo sana, ndogo sana. Na hakika mimi Ijumaa ya leo tukianza na Ijumaa inayokuja itakuwa khalas, intahatil qadhiya, hawa jamaa wapeleke hizo pesa insha Allahu taala, kama tunavyotoa kwenye mengine, tutoa kwenye maskuli, sikia skuli kwa jua la msingi skuli, watu wanaenda kufundishwa kizungu na tai nyingi tu. Ya watu watoe kujengwa msikiti bwana, msikiti kuwe na halakati ilmia, watu wanafundishwa dini yao ya Kiislamu. Na tuna nyoyo sisi hususan katika maratibu wa msikiti huu, si mwanzo kuchangia wenye matatizo, na safari hii tunachangia nyumba ya Allah tabaraka wa taala. Bila shaka inakuwa ni ubora juu ya ubora. Kwa unyenyekevu katika siku hii ya Sayyidul Ayami fil Usbu, tujitokezeni kwa wingi. Kuna kadi zimeganyizwa, mwatoa fikra gani baada ya hizi kadi kuganyizwa? Baada ya kadi kuganyizwa, ndugu zangu, kuna na kutoa mchango kuweka katika mswala, na hili halitokoma Ijumaa hii. Kama nitakuwa Ijumaa ijayo basi sawa, kama sikuwa, hizi salamu nitazipeana ziendelee. Tumefahamiana Waislamu, ili al-akh hapa baada ya masiku haya yawe tayari amekamilisha. Kwa upamoja tuinukeni inshallah, tumsaidie ndugu yetu aliyekuja na salamu kama hizi, na tutapata ajri kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla hujatoka ni shilingi 5 ni 50.
Account number ni Equity Bank, Paybill 247 247, account number 0111 77 3492. Narudia, Paybill 247 247, account number 0111 77 3492. Narudia, Paybill